Kuna wakili Mkhwano Makhanu,
Makhanu, Titus Makhanu, Dagoretti North.
Titus Makhanu, Mheshimiwa, lakini Makhanu pia ananichanganya. Ni Dagoretti North Makhanu anaitaka ama anataka kwenda Western? Maana kuna wakati pia nimeona Trans Nzoia, Trans Nzoia, Trans Nzoia, Trans Nzoia, Trans Nzoia, Trans Nzoia, nikajua bas.
Basi leo atangaze rasmi katika bonge la radio, Radio 47, Gumzo 47.
Eh.
Tujue ni wapi.
Asante sana Mwashumbe, nashukuru sana kwanza kunikaribisha katika Radio 47, radio kubwa sana hapa nchini.
Naam.
Mwakideu rafiki yangu, nashukuru sana nimefika hapa.
Karibu.
Kwanza kabla hata tujaendelea, mambo yamechacha bana.
Ehe.
Tumechachisha ground kabisa.
All right.
Tuko Dagoretti North, MP 2027, na nikiingia tarehe 9 hivi, masomo kwa watoto wote public schools, day public schools yanakuwa bure. Secondary schools na primary schools. Alafu wanapata chakula.
Kwani utakuwa kwani CDF utakuwa unapokea pesa ngapi NGCDF ndio ikuwe
180 million so far, hiyo inatosha.
180 million itakutosha ukiwa na ward ngapi?
Inatosha.
How many wards?
Niko na wards 5 na tunaangalia wanafunzi kama 15,000.
Wards ni tano pale vile. What is your population katika Dagoretti, mheshimiwa?
15,000 students. That's what I'm talking about.
15,000 students.
Unajua si watu wote wanaenda shule, ni wanafunzi peke yake.
All right. Oh, so 15,000 students wote wanasoma for free.
Free.
It will cost you how much kusomesha 15,000 students for free?
Roughly about 120 million. Na wanapata mpaka chakula.
120 million.
3 meals
All right. All right, 120 million per term ama per year?
per year.
It's possible.
So kazi ambayo tutakuwa tunaambia wazazi, mniongezee watoto. Kazi yao ni kuniongezea watoto.
Kwa hivyo utabakia tu na 60 million ya development.
Sasa hiyo ni development infrastructure, kutengeneza, renovate madarasa na vitu kama hiyo.
Hiyo imekutosha 60 million.
Inatosha. Inatosha. Kama Ndindi Nyoro anafanya, kwa nini isifanyike hapo Dagoretti North?
Basi kwa hivyo maisha kwa ufupi unasema kwamba Wakenya wanaenjoyiwa sana pia na wabunge.
Ndindi Nyoro anafanya by the way.
Wanadanganywa sana ya kwamba unahitaji pesa nyingi sana. Hapana, hauhitaji pesa nyingi. Shida ni kwamba hizi pesa huwa zinafujiwa.
Because
Kama hapo Dagoretti North sahii nilikuwa naangalia auditors report ya 2025, 2024 2025, about 60 million cannot be accounted for. Ule mbunge wa sahii hawezi account for 60 billion, 60 million.
So 15,000 students per term per year, yani per year, umesema kwamba you'll spend 120 million
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Correct.
na ni free education plus food.
Yes.
Free education plus 3 balanced diet meals. Asubuhi breakfast, saa 4 kuna chai na ndazi au ndizi, saa 7 kuna lunch, na jioni wakitoka kuna supper.
Ehe.
Mtoto akienda nyumbani ni either alale tu.
Titus Makhanu. Bwana, my brother, hapana bwana. Wewe ndugu yangu bwana. Unaipeleka sana na wewe.
Mwakideu, usipingane na mimi kwa sababu tumefanya utafiti na tuko na researchers.
Kwani ni hoteli?
Ndindi Nyoro anafanya hafanyi?
Okay, anafanya.
Hata si ni moja lunch tu bwana.
Ndindi Nyoro is not even doing the best, I am telling you. Sisi tunataka tufanye the best. Na niko na watafiti wamenipatia numbers bwana. That money is enough.
Breakfast, lunch and supper.
Unajua shida kubwa ya wazazi katika hizi informal settlements na wanafunzi, haswa kwanza mwanafunzi shida yake kubwa ni chakula.
Yes.
Vile ulikuwa shule ulikuwa unaitisha pocket money, unasema unataka kula mkate. So ikiwa mwanafunzi anaweza pewa chakula, kwanza unakuanga umesolve 60% of their problems. Sasa anaweza kaa tu akisoma. Na wazazi wengi wako na changamoto katika hizi informal settlements, Gatina, Kabiro, Kawangware, Kileleshwa na Kilimani. Hizo mbili wazazi ni kama wanajiweza, lakini Gatina, Kabiro na Kawangware, generally the entire constituency, shida kubwa ni school fees na vyakula kupatia watoto. So ikiwa tunaweza patia watoto vyakula wanapoenda shule, tunakuwa tumeresolve almost 80% of their problems. So zile pesa ambazo wangetumia kupatia wanafunzi au watoto wao vyakula, waanze sasa kufanyia kazi ingine, wanaweza fanya biashara na vitu kama hivyo. So it's possible.
Eh, basi.
Na tuko na numbers tumefanya.
Basi. Basi.
Wakati nitazindua manifesto, utakuja nitakuonyesha vile tumefikia hizo figures.
Lakini si tayari kuna dishi mtaani jamani pale itakuwa si kuna dishi mtaani tayari. Sakaja amekuwa akipeana pale mtaani. Sasa wewe ukiongezea
No, hiyo ni ya Sakaja. Unajua hiyo ni ya Sakaja. Na unajua 2027 Sakaja atakuwa ameenda nyumbani. That's a fact.
So itakauka. Wewe utampeleka nyumbani.
No, watu wa Nairobi wamesema is the most unpopular governor in Eastern Central Africa.
Okay.
Ataenda nyumbani bwana. Babu Owino ndiye atakuwa governor hapa.
Nairobi.
Ndiye atakuwa governor.
Because
Kulingana na takwimu ambazo tunapata. Si polls zimeonyesha?
all right.
Yes.
Because
Alafu unajua hiyo ni program ya county.
As an MP, hiyo ndio ruwaza yangu, hiyo ndio mantra yangu, nataka nifanyie watu wa Dagoretti North.
Dagoretti North.
Yes.
Because I'm trying to break it down, nikiangalia only kama una receive 180 million ushaona paia kama NGCDF na unatumia 120 million for education na umemlipia kila mwanafunzi 15,000 students school fees yote kwa mwaka mzima na amekula.
kila kitu Nakuambia kwanza mambo ya vitabu
Na umebakia bado na 60 million ya kufanya development.
70 million. Correct.
Basi ni kumaanisha maeneo bunge mengi hapa nchini Kenya watu wanaenjoy hata kule mimi napotoka.
Shida ni kwamba watu wanaiba hizi pesa. Mimi ninapoingia, mimi ni wakili, niko na ofisi yangu. Nikitaka kutengeneza pesa naenda kwa ofisi yangu. Na ndio unaona asubuhi nitakuwa ninaenda asubuhi ninaenda ofisi yangu, afternoon ninaenda kwa constituency kufanyia watu wetu kazi.
Hebu muongezee.
Shida ni kwamba NGCDF inakuwa mismanaged na watu wengi sana. Unaona huyu Ndindi Nyoro is just doing something like 40% or 50% of how things are supposed to be done. So if unaweza pata mbunge ambaye anafanya 80% in terms of good management, hapo sasa ndio tutakuwa Singapore ile ambayo watu wanaongea. And it's very possible. Vitabu, for your information, vitabu, kalamu, pencil, rubber, geometrical set, not more than 15 million. Tumefanya numbers.
Okay,
Kila kitu.
Ai, shikilia hapo.
I'm telling you.
Kwani unataka kuingia na umshinde mpaka Ndindi Nyoro?
No, si kumshinda. Tunataka kubadilisha uongozi na huduma kwa Wakenya. Na huo ndio msimamo wetu kama Linda Mwananchi. Sisi hatutaki mambo ya Linda Mwananchi, mimi am a ranking member.
Timu ya Linda Mwananchi.
Kiongozi wangu akiwa Edwin Watenya Sifuna, senator wa Nairobi.
But it's simple, it's doable by the way.
It's very doable.
180 million, 180 million.
Hizo pesa ni nyingi sana. Wacha nikwambie.
Na Ukiangalia ward ni nne.
Ni nne, ni tano peke yake.
Ward ni tano.
Wanafunzi ni 15,000.
Primary and secondary.
Yes, to the maximum. Hauhitaji.
Ward ni nne, it's possible.
Yes.
It's possible.
Shida Alex Mwakideu na Mwashumbe ni wizi.
Ni wizi.
Mtu anataka kujipatia sijui tenda ya kusupply chakula. Mimi sitajipatia tenda hata moja. Mimi nikitaka pesa naenda kwa ofisi yangu. I'm a practicing lawyer, naenda kwa ofisi yangu, naenda kotini, napata pesa huko. Sina pesa za raia zitaenda kutumikia raia. Tunataka kubadilisha mfumo wa uongozi. Nikiwa mbunge nitakuwa nalipwa mshahara zaidi ya kama shilingi 600,000. Hiyo inanitosha, naweza chukua mortgage, watoto wangu watasoma. Sina haja ya kuiba hizo pesa za raia za NCGDF. Hiyo ni pesa ya raia. Tunataka watoto wa Dagoretti North na wazazi wa Dagoretti North waone uongozi vile huwa inafanywa. Na that's why unaona mimi nasema nataka kuwa mbunge hapo na ninyoroshe maneno mpaka watu washangae. Sasa hiyo ndio Singapore. Naam.
Ipo kwenye gazeti leo la asubuhi.
Naam.
Naona Justice Bahati Mwamuye ametoa uamuzi hapa ambao utagonga vichwa vya habari kweli kweli.
Naam. Naam. Naam.
Na ipo kwenye gazeti, nataka tuangalie pale kwamba ni landmark decision imetengenezwa pale.
Naam.
Transgender persons, kuna kesi tatu.
Correct.
Kuna wanaume wawili ambao walikuwa wao washajibadilisha wanaishi kama wanawake. Na kuna wengine tunawajua hata mitandaoni, na kuna mwanamke mmoja anaishi kama mwanamume. Walikwenda kotini wakasema kwamba tunahujumiwa sana. Kuna mmoja ambaye anasema kwamba alishikwa katika seli akawekwa katika seli za wanaume akahujumiwa kule. Kuna mwingine anasema kwamba katika shule pia alikuwa anapelekwa katika boarding school, anapelekwa katika za wanaume. Na yeye ni mwanamke, anajibeba kama mwanamke. So wanasema wenyewe kwamba wanataka watambuliwe sasa wamebadilika kama wanawake, sio wanaume, transgender. So itambuliwe katika birth certificate, maanake unakuta mtu bado ashajibadilisha yeye ni mwanamke, lakini birth certificate bado inasema male, ID male, passport male.
Male, yeah. Yeah.
Wanasema hiyo ibadilishwe, na Justice Mwamuye akakubali, akasema kwamba ni haki yao ya kikatiba, basi documents zao zibadilishwe. Huu uamuzi kama wakili unauchukuliaje? Maanake mimi imenichanganya. Katiba hiyo hiyo inasema kwamba inatambua mwanamume na mwanamke kuoana, ndoa ni kati ya mwanamume na mwanamke. So sielewi hapa itakwenda namna gani, wakili?
Naam. Kwanza kabisa Mambo ya gender ama haya masuala ya gender, unajua transgender, gays, lesbians and queer gender, ni swala ambalo limepata pia mchakato katika koti yetu kuu kabisa ya Supreme Court.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati Supreme Court ilitoa uamuzi ya kwamba ingawa sheria zetu za Kenya hazijabadilishwa kukubali hawa watu, lakini haki zao za kuinteract ama right to association Wanazo. Supreme Court ilisema hivyo.
Okay.
Kuna mtu ambaye alienda Supreme Court na akawa anasema ya kwamba wana haki ya kuregister organization yao, kwa sababu kuna wakati walikuwa
Nyimwa hiyo haki.
wamenyimwa hiyo haki.
Okay.
So Supreme Court ikasema kwamba ingawa katiba yetu inasema kwamba marriage ni kati ya mwanaume na mwanamke, lakini katiba hiyo haijasema ya kwamba mtu ambaye ana belong kwa hizi categories anaweza nyimwa haki yake ya kuregister hizi organizations. That was point number one.
All right.
Now, sasa tukifuatilia hii uamuzi ya Justice
Mwamuye.
Mwamuye Bahati, ingawa sijaisoma, lakini kulingana tu na vile umenielezea, changamoto ambayo itafanyika ni kwamba lazima sasa itabidi turudi katika sheria zetu zibadilishwe, zikubali hizi genders ambazo zimekuwa introduced na hiyo judgment, kwa sababu leo hii sasa kuna mwanaume na mwanamke.
Ndio. Ndio.
Sasa ikiwa kuna transgender, itabidi sheria ibadilishwe ihakikishe ya kwamba kuna hii gender ya tatu ya transgender. Ndio wakati kuna masuala kama hii, for example kwenda shule, kwenda katika msalani katika hizi shule pia watengenezewe.
Hata sio hiyo.
Yes.
Kulingana na hii taarifa, wakili Makhanu, ni kwamba wao wanataka kuwa recognize kama wanawake, si hata transgender gender tatu, kwamba now I'm a woman, I am no longer a man.
Naam. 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 Yes, okay. Naam. Naam.
Now recognize me as a woman.
Okay.
So it's still male and female.
Yes.
Mimi nauliza hata kabla
So kitu ni hivi, ngoja kwanza, kitu ni hivi.
Yes.
Huo ni uamuzi wa koti.
Ndio.
Koti kama imesema na imeinterpret sheria vile inafaa, hiyo ndio sheria, lakini kuna haki ya kukata rufaa katika Court of Appeal.
Okay.
So ikiwa DPP ama Attorney General wataangalia kwamba haikai vizuri kulingana na sheria zetu za Kenya na sheria zetu za jinai, basi wana ile ruhusa ya kukata rufaa katika Court of Appeal.
Yes. Ndio.
Manake the ripple effects ya hiyo judgment ni kwamba vitu mingi sana lazima zibadilishwe. Sheria za jinai ambazo zinasema Unnatural Offences Act Kenya hii hazina kuna vitu ambavyo tunasema unnatural offenses.
Ndio.
Hii maneno ya gender ya kukubalika na vitu kama hiyo can be categorized as unnatural offenses. Relationship between same gender, they are categorized as unnatural offenses katika penal code.
Ndio. Ndio.
So italazimisha penal code ikuwe amended, katiba yetu pia lazima iangaliwe. So unaona, on that basis ofisi ya Attorney General wanaweza kukata rufaa na hili swala litapata suluhisho ya mwisho ikiwa hawata appeal ama wakiappeal waende mpaka Supreme Court ipeane uamuzi wa mwisho. So bado safari ya kuangalia uchanganuzi wa kisheria kulingana na ripple effects ya hiyo judgment bado iko ndefu kidogo, because bado tuko na Court of Appeal na bado tuko na Supreme Court.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa vile inakaa
Inanichanganya kidogo.
Ndio.
sheria ni hivyo vile hiyo koti imesema.
Okay.
Vile koti hiyo imesema mpaka appeal ifanywe.
Mpaka apili ifanyike.
Mimi inanichanganya kidogo.
Naam.
Na kama wakili pia unaweza kusaidia.
Naam.
Maanake huyu tukienda katika sehemu zake za siri ni mwanamume.
Naam. Naam.
Lakini vile anavyojibeba, amejibeba kikike.
Naam. Akiwa kikike. Naam.
Ushaona?
Naam.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ni mwanaume.
Naam.
So uamuzi utafanyika kulingana na muonekano ama viungo. Hapo kidogo inanichanganya, maanake ni ukweli amejibeba kikike, amevaa kikike, lakini ni hawezi kubaliwa kuketi katika bweni kwa mfano la watoto wa kike.
Naam. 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 Correct.
Maanake
Hatutamruhusu.
Correct.
viungo vyake, sehemu zake za siri ni za kiume.
Naam. Za kiume.
Hatutamruhusu wakili Makhanu.
Hatutamruhusu Makhanu kwenda katika choo cha kina dada.
Hatutamruhusu katika bweni la wanawake
Na yeye ile hali yeye ni mwanaume.
Maanake ukweli muonekano wake ni wa kike, lakini sehemu zake ni za kiume.
Ana sehemu za kiume.
Hiyo inakuwa namna gani wakili?
Na hiyo sasa ndio changamoto ambayo inakuja with a radical constitution and tunaita a radical constitution kwa sababu inapeana haki nyingi sana kwa Wakenya, na kila mtu ni kama karibu kila mtu ako na vile ana haki ya kufanya vile anataka. Unaona sasa huu ni kidogo huu mchanganyiko ambao umeleta, huu mchanganyiko ambao umeletwa na katiba yetu vile Justice Mwamuye ana interpret.
Ndio.
Kwa sababu katiba inasema kila mtu ana haki ya vile afanye vile anavyosikia, ili hali tu huwa athiri wenzako. Na kulingana na hapo sasa unaona tunaanza kupata judgments kama hizi. Ilianza na registration of LGBTQ as association, sasa unaona imefika hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
So Hii ni changamoto ambayo inatoka na a radical constitution.
Maybe tutaona pia kina dada maybe wakienda kotini waseme hapana, haiwezekani. Ni sawa, mwonekano ni wa kike, lakini huyu si mwanamke.
Tunangojea tuone. Naam. Naam. Sasa hiyo inakuwa
Ana uume.
Huyu anaume
yes, ana sasa
Sehemu yake ya siri
na
unajua hii
uume.
sisi hatuko comfortable maybe kwenda kuoga na mtu ambaye anaume ama kwenda msalani na mtu ambaye anaume.
kabisa kabisa, ama anaume, correct.
Ndio.
So unajua sasa huu unakuwa ni mchakato ambao Wakenya wenyewe wanafaa anza kuzungumza wakiangalia mahitaji ya Wakenya wote. Sisi kama Wakenya tutasema ya kwamba lazima tubadilishe jinsi yetu ya kuishi kwa sababu ya hii group ndogo, ama hawa watu wachache ndio wanafaa kuconform kwa watu wengi ambao wanasema.
Na isitoshe wakili, tukiwa tunamalizia pale, ni kwamba ukiniuliza mimi kama Mkenya wa kawaida, hili suala la male and female katika birth certificate, passport, na sidhani kama ni kujibeba.
Naam. Naam. Correct.
You are not male because umejibeba kiume.
La.
You are male because you are born male.
That way, yes.
Born male.
Na inaonekana, inadhihirika katika sehemu zako za kujibeba.
Ukizaliwa, Yes. Hakuna sio kujibeba.
La, yeah.
You can't come and say sasa ndio I was born male but najibeba kike.
Naam. Lakini nataka hapana.
Kujibeba
Yeah.
Hiyo ni yako, lakini bado huwezi kubadilisha the fact that you are a
cannot be gender.
Correct. You
man.
I think male and female is sio kujibeba, ni kuzaliwa, ni jinsia.
see, mimi yes. Yes. Ni jinsia yako inayoonekana.
All right.
Inayoonekana. Labda kumalizia tu.
Ndio.
Labda kumalizia tu.
Yes.
Kila mtu ana haki ya kuwa na mtazamo wake katika haya masuala. Lakini mimi I am a believer of heterosexual. You see, yani jinsia vile mtu anavyopata wakati wa kuzaliwa.
Ndio.
Haya mambo mengine ya kusema ya kwamba nataka kubadilisha kidogo, kuna uchechefu na kuna mchanganyiko. Nitakupatia challenge hii.
Ndio.
Chukua watu wanaume wa jinsia moja waweke katika island moja.
Ndio. Ndio.
Chukua jinsia ya wanaume na wanawake waweke katika island nyingine.
Ndio.
Hii island ambayo umeweka watu wa jinsia moja, ukikuja hapo baada ya miaka 100 kila kitu kitakuwa kimekufa. Hakuna kitu kinaendelea because jinsia moja haiwezi kuendelesha maisha bana. Enda katika island ambayo ulikuwa umeweka wanaume na wanawake, utapata maisha yanaendelea, watu wameongezeka, mambo yanaenda. Huo ndio mtazamo wa maisha.
Tukianzia hilo swala ambalo ni swala la mashamba, watu wengi, wakili Makhanu amekuwa akiliongelea hapa kuhusiana na jinsi ambavyo mashamba yetu yale ambapo tumezaliwa, wakati baba zetu tumewazika, mama zetu tumewazika pale kwenye mashamba, babu zetu, kuna makaburi yetu, wameanza kusema kwamba haya mashamba yanaondolewa kwa freehold yanakwenda kwa leasehold.
Naam.
Kwanza kabisa labda uelezee tu msikilizaji ambaye anasikiliza Bonge la Radio right now what it means kuondoa hayo mashamba kwa freehold na kuweka katika leasehold, ili tu ieleweke kwanza inamaanisha nini.
Naam. Kwa ufupi sana na kwa lugha ambayo kila mtu ataelewa. Tofauti ya kati ya freehold na leasehold ni kwamba freehold ni ile shamba ambayo unapomiliki shamba utamiliki milele mpaka Yesu atakaporudi, na hakuna ushuru unawekewa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani wewe you are an absolute owner without any restrictions.
Yes.
Hauwezi ambiwa lipa kodi, sijui lipa nini. Hapana, shamba ni lako. Sana sana utapata freehold katika eneo zetu za mashambani huko ambazo ancestral land utapata huko, labda ulikuwa na shamba baba yako akakuachia na akakupatia title, so hiyo inakuwa ni freehold, hauhitajiki kulipa chochote, hakuna levy.
Ndio. Yes. Ndio.
Leasehold ni mashamba ambayo unamiliki kwa zaidi ya miaka 99. Na hiyo lease inapoisha lazima uapply kwa serikali tena wa renew, na unapo apply unaweza nyimwa kulingana na vile serikali itakuwa imeangalia. So na lease, yes, na lease lazima ulipe rent
Wanaweza kuambia tunataka kutumia hili shamba.
Ndio.
na rates.
Hiyo leasehold per month ama per year.
Hiyo leasehold na other levies huwa ni per year, annual. Ndio unaonanga Nairobi County Government inasema kwamba wakati huu tumepunguza rates, so mnaweza kuja mlipe. Hiyo ni leasehold.
So ile shamba
Malipo huwa unalipia kwa leasehold. So mtu akisema anataka kuconvert freehold kwa leasehold, ujue kwamba kuna malipo anataka kukuwekea.
Okay.
nikuulize,
Na usipolipa 99 years inapoisha, anaweza kuambia hapana, hii shamba ambayo ilikuwa sasa ni yenu, sasa hapa itabidi muhame because hamjakuwa mkilipa rates vizuri, so nyinyi hamna uwezo, hebu tokeni.
Nataka Tulikupatia tu kwa wakati wa miaka 99 na ishaisha.
99, lakini kulingana na vile umekuwa ukifanya, wewe hauna uwezo.
Ni kweli iko katika finance bill story ama ni nini?
Hiyo haiko katika finance bill, but lakini iko kwa kitu ambayo inaitwa Land Amendment Act of 2024. Na hii Land Amendment Act ililetwa kuamend what we call the Land Act of 2012, ambayo ni sheria yetu ya Kenya. Section 54 of the Land Act of 2012 ilikuwa amended through hiyo kitu ambayo inaitwa Land Amendment Bill ambayo ililetwa 2024 na ikakuwa assented to on the 15th of October last year. Yani rais aliwekea kidole tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka wa 2025.
So sasa hivi tukiongea ni sheria.
Saa hii ni sheria bana.
Ni sheria, unamaanisha nini? Unamaanisha nini, Titus?
Rais akishaweka kidole katika bill huwa inakuwa nini?
So ni kumaanisha kwamba Wakenya wengi ambao wako katika mashamba hawajui kwamba
Very soon wataanza kuambia sasa itabidi mulipe nini hiyo kodi. So kitu ambacho
kinafaa walipitisha hiyo.
Ndio unaona tunasema kwamba tuko na bunge ambayo inafaa tufukuze hao most like 80% hao watu wanafaa kufukuzwa waende nyumbani. Because hawajui kitu ambayo wanafanya.
Point of clarification.
Correct.
Lile shamba ambalo sisi kwa hivi sasa tuko nalo, Mgange kule kwetu.
Naam. Correct.
Ama kwa kina mamangu kule Mbale.
Correct.
Na ule lile shamba wako nalo kule kwao Mgambonyi kinyesha mvua.
Correct.
Na lile mko nalo kule Ingo.
Correct.
Kwa hivi sasa kulingana na sheria ile ambayo imepitishwa.
Correct.
Ni leasehold.
Now, kitu ambacho nafaa kuclarify ni hivi. Hiyo sheria inasema conversion of freehold in urban areas to leasehold and city areas. Lakini kumbuka kuna watu ambao wanaweza take advantage. Wana convert mpaka zile ziko mashambani huko.
So ni city areas.
urban areas, That's the law.
Okay, example of Example of city area Nairobi.
Yes. City area Nairobi, Nakuru, hata Kitale, yes,
Mombasa, Nakuru, Eldoret, Kitale,
Voi.
Voi.
Kuna mashamba ambayo yako within hiyo municipal. Unaona ile kitu ilikuwa inaitwa municipality.
Ndio.
County council ilikuwanga ni ile mashambani.
Ndio.
Na ukiangalia Urban Areas Act ambayo ilipitishwa kuchukua ikaondoa county municipal councils na county councils, ili replace urban areas, sasa ndio ikakuwa zile municipals.
So and towns, what do you mean? Give me example of towns. Because towns and city areas.
Now, unaona kama Voi, unaona kitambo tulikuwa na kitu inaitwa municipal.
Yes.
Na county council.
Yes.
County council ilikuwa inashughulikia maeneo ambayo yako nje ya town.
Ndio.
Municipal ilikuwa inashughulikia mashamba yote na maeneo ambayo yako katika town. For example, Voi Municipality.
Yes.
Kule ambako mnatoka.
Yes.
Si mnajua Voi Municipality?
Yes.
Sasa hiyo ndio urban area ama city area.
Yes.
Urban area.
Yes.
Lakini cities Kenya tuko nazo ngapi sasa?
Sasa tuko nazo.
Tuko na Mombasa, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru na Eldoret.
Kisumu, Na Eldoret.
Kuna wengine gani?
Ni hizo tu.
Ni hizo. So hizo ndio city areas.
Alright.
Alright.
Yes. Lakini kulingana na vile tunajua watu ambao wanakaa kwa hizi ofisi, there is a high chance wanaweza take advantage ya hii sheria, waanze kuuliza kodi kwa yale mashamba hata yale yako huko ndani. So lazima Wakenya wajue sana. Lakini yale mashamba ambayo yalikuwa katika city areas na urban areas ambazo zilikuwa freehold, hiyo sasa ni leasehold.
Shikilia hapo Titus, unanishtua.
Shikilia.
Titus unanishtua.
Hiyo sasa ni leasehold.
Titus unanishtua.
Sikushtui.
Mpango rasmi wa Linda Mwananchi sasa hivi, manake muda unazidi kuyoyoma, uchaguzi unazidi kukaribia.
Naam. Correct. Correct.
What is your plan as Linda Mwananchi? Muko na chama ama muko tu katika ODM?
Kwanza, kitu cha kwanza tunataka tuwaambie Wakenya ni kwamba Linda Mwananchi ndio vuguvugu ambalo litatengeneza serikali kuanzia 2027. Hiyo ni point number 1. Nataka Wakenya wajue kabisa.
Kupitia kwa chama gani?
Likiwa peke yao. Wakiwa peke yao.
Na presidential candidate wetu si mwingine bali ni Edwin Sifuna Watenya, senator wa Nairobi.
Hajatangaza, lakini hajatangaza.
Sawa, lakini sisi tuko hapo. Unajua mimi niko ndani hapo. Mimi am a ranking member.
Kwa hivyo ashawaambia kwamba atawania.
Hapa juzi Bwana Ndolo ambaye is a ranking member alikuwa hapa, aliwaambia nini? Sisi ndio tuko na certificate ya ODM.
Alright.
Ukweli si ukweli? Aliwaambia.
Sisi hatujui.
So, kuna mambo Lakini alisema hapa.
Kweli.
Si alisema?
Okay.
So amewambia. Kwa hivyo Mheshimiwa Sifuna amewambia nyinyi ranking members ya kwamba atakuwa katika ballot kama presidential candidate.
Yeye ndio presidential candidate wa Linda Mwananchi katika mrengo wa ODM.
Tuko ndani hapo.
Maanake Sifuna pia ananichanganya. Ukimsikia pia semi zake anasema kwamba kama itakuwa ni kumuunga mkono Rigathi Gachagua, niko tayari.
Naam. Naam. Naam.
Kama atakuwa ni Kalonzo Musyoka, niko tayari.
Naam.
Mko katika ODM ama mnataka kujiunga na United Opposition?
Sisi wote tumekubaliana ya kwamba na hata Wakenya wote wanakubaliana, mimi na wewe Mwashumbe na hata Mwakideu tukiwa hapa. Maisha katika taifa letu la Kenya yamekuwa mabaya sana. Leo hii kuanzia hili juma bei ya karibu kila kitu inaenda kuongezeka na zaidi ya asilimia 30 kwa sababu ya hii shida ya mafuta. Mafuta imeongezwa, diesel ndio msukumo mkubwa katika uchumi wa nchi
Uchumi wa nchi.
Kabisa.
Tunakubaliana na sisi, na hili ndio suala ambalo limesema ikiwa tunataka kubadilisha maisha ya Wakenya lazima hii serikali ya Kenya Kwanza iende nyumbani.
So mtasimama nyinyi kivyenu ama mtaungana na United Opposition?
So sisi wote Kitu ambacho pia Wakenya tunajua,
Ndio.
William Ruto kumtoa na kumpeleka nyumbani, ikiwa tunataka tufanye ikuwe rahisi, tutampatia candidate mmoja. Tukisema tusimamishe watu wengi, Linda Mwananchi wasimamishe, United Opposition wasimamishe, Kalonzo na Wiper wasimamishe, na kina Muturi wasimamishe, hiyo tutakuwa tunampatia William Ruto nafasi ya kurudi State House. So sisi wote watu ambao wanapinga William Ruto, ambao wanasema ukimpata anakuambia one term, sisi wote tutajifungia katika room na tutakuja na kiongozi mmoja, presidential candidate. Lakini leo hii mimi nakuambia,
Kwa hivyo huenda Sifuna siwe presidential
no, leo hii mimi nakuambia Mwashumbe, mtu ambaye anaweza kuleta hizi radical changes ambazo Wakenya wanataka na hata vijana wa Gen Z wamesema huyu ndio mwenye ni Sifuna.
Ndio.
Na ndio katika mazungumzo hayo sisi tutahakikisha ni Sifuna, kwa sababu tuko na manifesto ambaye inaenda sawia na vile Wakenya wanataka. Kwa mfano, Wakenya wanataka free education, Wakenya wanataka free medical health care, Wakenya wanataka mtu ambaye atatoa presidential decree ya kusimamisha mambo ya ufisadi na wizi na pesa zote zimeiba zirudishwe. Wakenya wanataka mtu ambaye atatoa presidential decree ya kusema hili deni bandia ambalo Wakenya wamewekewa lazima lisimamishwe immediately. Hapo Thursday wakati tunamswear in hapo Kasarani, ana issue presidential decree ya kusema hili deni bandia limesimamishwa leo. Kuanzia Monday free education, kuanzia Monday free health care. Ni nani anaweza toa presidential decree kama hiyo kama si Sifuna?
Okay.
So mmeona sasa kwa nini tunasema rais wa Kenya kuanzia 2027 itakuwa ni Sifuna.
Wakili Titus Makhanu.
Mark, put it on the calendar. Put it on the calendar na utakuja kuniambia.
Na atapata support ya wale wengine wote.
Support lazima apate kwa sababu tunataka tukomboe Kenya. Kila mtu ambaye anataka kukomboa Kenya hatakuwa na wakati mgumu kumuunga.
Okay.
Saa 3 kasoro dakika 3 saa za Afrika ya Mashariki. Asante sana.
So huo ndio msimamo wetu kama Linda Mwananchi.
Asante.
Tunajua kitu tunafanya, tunajua tunaenda wapi na tunatoka wapi.
Asante wakili Titus Makhanu. Tunakutakia kila laheri katika azma yako ya kuwania ubunge pale Dagoretti North na kila laheri katika siasa za Linda Mwananchi. Asante.
Asante sana.